Leo Oktoba 28, 2018, Ligi Kuu Bara itaendelea tena kwa michezo kadhaa, huku tukiangazia mabingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Simba Sports Club wataikaribisha Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika midomo na macho ya mashabiki itakuwa zaidi kuangalia nani na nani wataanza katika kikosi cha Simba, huku wengine wakiangazia katika safu ya ushambuliaji kuwa itaongozwa na nani. Lakini BMTV Tanzania katika udukuzi na kutafuta habari zake imeweza kukuandalia first 11 ambayo itakwenda kuanza katika timu ya Simba hii leo. Ruvu Shooting wamejinasibu kuiaibisha na kuiadabisha Simba na wameipuuza kupitia msemaji wake wa Ruvu Shooting Masao Bwire, mzee wa kupapasa au Papaso Square, ameweza kutamba na maneno ya shombo, maneno kadha wa kadha kwamba leo Simba wa Kariakoo atakwenda kuadabishwa vibaya mno. Ruvu Shooting ambao wamekuwa unbeaten mara nyingi na hasa wakikutana na vigogo wa Simba na Yanga, wamekuwa wakizifanyia timu hizo maajabu kwamba kile ambacho watu walikuwa wanatazamia kinakuwa ni tofauti kabisa. Ruvu Shooting ikumbukwe kwamba katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Bara mwaka 2017-18, Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa walipocheza na Simba Sports Club ya Dar es Salaam waliweza kula magoli 5 katika awamu hiyo. Lakini je, leo ni kitendawili, Ruvu Shooting watalipa kisasi kwa Simba kwenye zile bao 5 ambazo walifungwa msimu uliopita au la? Ehe. Lakini sasa Masao Bwire mwenyewe alionekana na kituko kimoja siku ya jana kuwa alikuwa amebeba mdoli wa Simba. Katika caption yake aliweza kuandika tunawaandalia kipigo, yani Papaso Square, Simba wa Kariakoo. Wenyewe Simba kupitia msemaji wake Haji Manara amekuwa ni mkimya sana kuweza kutoa neno lolote. Watu wanaanza kufikiria, je, Haji Manara anaogopa Ruvu Shooting au Haji Manara ameidharau Ruvu Shooting? Yote katika yote tutayafahamu jioni ya leo, kwani mchezo utakwenda kupigwa hii leo Oktoba 28, 2018 majira ya saa 1 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tambo zimekuwa nyingi kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa soka nchini Tanzania, ikizingatiwa kuwa Simba inashika nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Bara nchini kwetu Tanzania, nyuma ya Azam na Young African. Basi kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitaanza katika first 11, namba 1 atakuwa Aishi Manula, jezi namba 28. Shomari Kapombe atakuwa namba 2, jezi nambari 12. Namba 3 atakuwa Mohamed Hussein, yani Shabalala, jezi mgongoni namba 13. Erasto Nyoni atacheza namba 4, jezi mgongoni namba 18. Pascal Wawa atacheza nambari 5, yani kitasa pale nyuma, jezi nambari 6. James Kotei atacheza namba 6, jezi mgongoni namba 3. Namba 7 atacheza Jonas Mkude, mgongoni jezi nambari 20. Cloud Chama namba 27 mgongoni atacheza namba 8. Huku striker wakati atacheza Meddie Kagere, jezi nambari 14 mgongoni ambaye atacheza nambari 9. Namba 10 atacheza Emmanuel Arnold Okwi, mgongoni jezi nambari 7 atacheza nambari 10. Namba 11 ni Shiza Ramadhan Kichuya, jezi mgongoni nambari 25 atacheza nambari 11. Substitution, yani wale wa kubadilisha, nambari 1 atacheza Douglas Munishi, jezi mgongoni nambari 30. Namba 2 substitution atakuwa Popu Kaba, jezi mgongoni nambari 23. Saidi Ndemla jezi nambari 13 atakuwa katika benchi. Mohamed Ibrahim yani Mo atakuwepo katika benchi mgongoni jezi nambari 4. Nicola Jan mgongoni jezi nambari 29 atakuwa katika benchi, huku Adam Salamba Jezi mgongoni nambari 10 atakuwepo katika benchi, huku coach mkuu wa Simba ni kama kawaida Patrick Aussems. Kocha Patrick alijinasibu kuwa mabadiliko yanaweza kutokea wakati wowote, kwani kila mchezaji kwake yeye katika kikosi cha Simba ni muhimu na anaweza kuanza vile vile. Hii ndo lineup ambayo tumekupatia katika first 11 ya klabu ya Simba ambao watakwenda kuanza pamoja na substitution ambao watakuwa katika benchi. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, usikose kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania kupata haya na mengine mengi kutoka hapa Bongo na hata ng'ambo. Hapa ni BMTV Tanzania, tukutane uwanja wa Taifa hii leo. Simba against Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa square.